Jambo la kwanza. Jambo la pili anasema wasihataka, na uzima wako, afya ile uliyokuwa nayo. Kuna maisha, kuna uzima na afya. Afya maana yake ni mtu unaweza ukafanya jambo lolote ukiwa na nguvu, una maradhi ya aina yoyote, kabla sukumika, kabla ya maradhi yako, ukiwa una afya njema, kwa sababu Sheikh Abdallah, kwa ulimwengu sasa hivi tulionao, wewe ni shahidi, wengi wengi tuliokuwa tuko hai katika dunia tunaishi, wengi wetu tuna maradhi mengi mengi. Ukimkuta mtu ana maradhi yoyote, huyo hapatikani katika ulimwengu wa sasa hivi.
Sahihi.
Lakini huyu ukimkosa huyu ana sukari, huyu ana pressure, ukimkosa ana pressure ana UTI, ukimkosa UTI. Kwa hiyo ule muda ambao wewe huna maradhi ambayo kwamba yatakufanya usitekeleze ibada za Allah subhanahu wa ta'ala, utumie vizuri muda ule, sihataka kabla sukumik, yani afya yako kabla ya kuumwa kwako. Jambo lingine nasema wa faraghaka, ile faragha yako kabla shughulika, ule nafasi yako uliyokuwa nayo uitumie kabla ya kuwa na shughuli, kabla Mwenyezi Mungu haja kutia katika mikono yake akakutia harakati. Jambo lingine nasema washababaka kabla haramik, ujana mtu uliokuwa nao uutumie kabla ya ujawa mzee. Tunatambua, utawaelezea vizuri watazamaji wetu wa Mukhtaari Online TV pamoja na MWALE Online TV. Mtu unapokuwa mzee kuna mambo mengi huwa yanakatika, yanapungua, yanapungua, yanapungua mpaka yanakwisha. Kuna wakati utafikia ukiwa mzee huwezi kutoka masafa ya kufuata msikiti kwenda kufanya kutekeleza ibada, unakuwa unakosa jamaa za kwenda kuswali msikitini, unaswali nyumbani. Kwa hiyo wakati ule ambao mtu una afya ndo anasema faraghaka, anasema shababaka kabla gharamika, yani ujana wako ambao utatoka kufata msikiti popote kwenda kutekeleza ibada, kabla gharamika, kabla ya ujawa mzee, magoti yamechoka, uoni, unapapasa, utaswali pale pale ulipo, utaletewa chakula pale pale ulipo, haja zote utamaliza pale pale ulipo. Kabla haijafikia hapo, utumie shababa ka ujana wako. Ujana ni upi? Ni huu tulionao mimi, kama mimi na wewe Sheikh Abdallah, unaweza ukamtukana mtu, ukampiga mtu, ukakimbizana na mtu. Kwa hiyo zile nguvu ambazo unaweza ukazitumia haithu mashaa, vyovyote vile unavyotaka wewe kuzitumia, tuzitumie katika ibada za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo jambo lingine ambalo ni la mwisho, anasema ghinaka, ghinaka qabla faqrik, utajiri aliyokuruzuku nao Allah subhanahu wa ta'ala utumie vizuri kabla ujawa fukara, kabla Mwenyezi Mungu hajachukua vile vitu vyake ambavyo amekuruzuku, vitumie katika njia zilizokuwa za kheri. Haya, kwa mujibu wa swali uliloniuliza Sheikh Abdallah, kwa uchache na ufupi nimejibu kupitia hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mambo haya.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam Sheikh.
Asante Sheikh Omar, wallahi binafsi kama mimi binafsi nimefurahi sana kulingana na swali hadithi iliyoelezea.
Naam.
Yawezekana ni kwamba kwa umri tulionao mimi na wewe, mambo yote matano tumeingia, kuanzia uhai, kuanzia afya, kuanzia utajiri, kuanzia kuwa na muda wa kutumia vizuri.
Naam. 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 Naam.
Leo niongezee kidogo Sheikh Omar, afwan.
Naam.
Leo vijana wengi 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 hasa katika mkoa huu wa Dar es Salaam hawana muda, yaani muda wao waliokuwa nao wanatumia katika lahu, mambo ya kuzibozi.
Naam.
Mfano sasa hivi kuna World Cup, kombe la dunia linaendelea katika nchi ya Mexico, Marekani na Canada.
Naam. Naam. Canada, naam.
Na tofauti za kijiografia kule, wakati huu inawezekana ni usiku, kunaelekea alfajiri saa hizi, si ndivyo?
Usiku. Naam, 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 naam.
Ukifika huku usiku, sisi kwetu ni usiku, kule kwao tayari ni mchana, inawezekana jua linawaka.
Jua linawaka. Naam.
Mipira kule shekhe iko saa 8 usiku, saa 9.
Naam. Naam.
Mtu yuko radhi aangalie mpira wa saa 10, lakini swala alfajiri inamshinda.
Naam. Namshinda, naam.
Kwa hiyo vijana wengi leo wametambua kupitia Mukhtaari Online TV na Mwale TV kwamba kumbe kuna faida kubwa ya kutumia uhai na muda tuliokuwa nao kuyafanya yale ambayo Mwenyezi Mungu anafanya yanampendeza.
Naam. Naam.
Wallahi niseme nimefurahi, nilitamani nikuhoji maswali mengi, lakini swali lako, majibu yako yametosheleza moja kwa moja kwamba mada imekuwa imetosha, kila mtu amepata mazingatio.
Naam.
Nadhani cha muhimu ni kwamba wasikilizaji wetu walifuatilie hili walijue.
Kwa sababu yako maneno anasema Sheikh Omari, hakuna pepo ya msikilizaji wala ya msemaji, pepo ni ya mfanyaji. Kwa hiyo mimi niwaombe watazamaji wa Mukhtaari Online TV, wallahi tumefurahi sana, tulikuwa naye Sheikh Omar Salum Mukhtaari ambaye ni mwalimu mkuu wa Madrasatul Falah Container, Container Mivumoni.
Mivumoni.
Karibuni sana, huyo ndio mwalimu mkuu. Nadhani kwa atakayehitaji mawasiliano yake ya simu basi inshallah anaruhusiwa, anaweza akayapata pia. Lakini pia niwaombe ndugu zangu watazamaji wa MWALE Online TV na Mukhtaari Online TV pale YouTube, TikTok, Instagram, majina ni hayo hayo, mwende mkasubscribe, mkalike, mkashare na mkacomment kwa vipindi vizuri kuhusiana na Uislamu wetu. Lakini wiki ijayo tutakuwa naye Sheikh Ali ibn Said ibn Muhammad Al-Hariri insha Allah. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.